Yake mechi inapigwa pale New Amani, na mashabiki wengine watabaki kuangalia kwenye TV, watakaopata fursa wataenda uwanjani. Imeuma kiasi gani kuto kuchezwa Benjamin Mkapa?
Sisi mituuma kutoka na vipi? Yaani tujiandaa kwenda kucheza Benjamin Mkapa, tena tulijiandaa kwa kweli, vibe la kutosha. Ila sasa serikali ishaamua hivyo, haina jinsi senda kutwanga huko kwa Zanzibar.
Unafikiri ni serikali iliyoamua hivyo au ni CAF wenye kusimamia mpira wa Afrika kwa ujumla ndio walioamua hivyo mechi ikachezwe Amani Complex kutokana na quality ya uwanja wa Amani na quality ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Maamuzi yao ya makafu. Sasa haina jinsi kwa sababu ndio walikuwa walichukua mamlaka ya mpira. Haina shida, sio nenda kutwanga nao huko kwa Zanzibar.
Mechi ya kwanza mmepoteza kwa goli 2-0. Mkiwa nyumbani mnatamani kushinda zaidi ya goli 2 ili kuhakikisha kombe linabaki. Kwa uhalisia wenu mnaona hizo goli mkizipata?
Hizo goli mbona tuna shaka kwa sababu Zanzibar yote ni Tanzania. Zanzibar Tanzania, Dar es Salaam Tanzania. Kwa timu iliyokuwa nayo na uhakika ni zinapata goli zaidi ya 3 yani.
Yeah.
Kwa sababu yote Tanzania, Zanzibar Tanzania, Dar es Salaam Tanzania. Mimi sina shaka na hilo.
Mashabiki walio wengi hawajalizishwa na uamuzi wa timu kwenda kucheza Zanzibar, lakini CAF ameshaamua hilo na mechi inaenda kupigwa kule na timu kesho itaondoka kuelekea Zanzibar. Nyinyi mtakuwa mnaangalia nyumbani. Timu yenu mlivyokuwa Morocco haikuonyesha kiwango kizuri, lakini japokuwa ball position mliongoza, lakini kwenye matokeo timu imemaliza bila on target. Hii inawapa ugumu kiasi gani kuelekea mchezo wa tarehe 25 fainali ya pili?
Hii itatupa ugumu kiasi fulani, lakini sio kwa sana, kutokana kocha wetu Fabio. Mwalimu Fabio ni mwalimu wa mbinu. Sina pressure mimi na timu yangu. Kutokana Fabio kama Fabio, mimi navyomkubali Fabio. Ni kocha ambaye wa mbinu aina mbalimbali. Tena mimi kesho hiyo Jumapili nilitegemea hata kama Mutale ange surprise yani. Hata Mutale ange surprise. Kutokana vipi ujue katika mechi yote au tuseme makocha yote duniani au sio bwana? Mkocha kama kocha wa kila mchezaji anamchukua madhaifu yake yani. Kama kifano mechi iliyopita ile. Unaona bwana, wote walimaki sana Mpanzu. Unaona? Akiribo mpira na watu wawili watatu, akiribo mpira na watu wawili watatu. Sasa inategemea mechi hii hapa ya Jumapili, yani tufanye kama kocha Fadlu afanye kama surprise yani. Hata Mutale yani amwanzishe.
Wakati mnategemea surprise ya Joshua Mutale, ukimwangalia moja kwa moja Leonel Ateba anamaliza dakika 90 bila on target pale Morocco. Hauoni hii kuna changamoto kubwa? Sasa ni muda mwafaka wa striker refu kupita goli kwanza. Tunamzungumzia Steven Mukwala.
Yani ile ndio la muhimu sana sana kwa sababu mechi hii lazima tufunguke kwa sababu hatuna cha kupoteza tena kama sio kwa nyuma ya magoli mawili. Nilimwomba Mwalimu Fadlu kama kwa ananisikia, hii mechi Mukwala anahusika aanze. Kwa sababu hamna za kupoteza tena. Uwanja nyumbani finali.
Tukimwangalia Elie Mpanzu Kibisa wala huyu Elie Mpanzu homa ya jiji kwenye ligi kuu alikuwa na michezo mingi mizuri, lakini huku kwenye kombe la shirikisho anaonekana kuanzia mechi na Stellenbosch hana kiwango kile kizuri ambacho wanasimba wengi waga wanatamani kumuona kwamba akiwa kwenye best performance. Hii inatokana na michezo ya kimataifa labda inampalia sana au ni nini?
Hii inatokana vipi je? Kila kocha kama nilivyosema ndugu mtangazaji, kila kocha duniani wachezaji wanafanywa mazoezi binafsi. Unaona kama mfano umeona ile hata kama beki ya timu pinzani wanafundisha kocha wake. Bwana unaona ndio ifanye story yake mchezo yake. Mchezo hivi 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 hivi. Na hata Mpanzu naona hata mechi za kimataifa hizi mechi nyingi sana kwa Maki Mpanzu kutokana yeye ni muda mchungu kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye mshindano wa kimataifa. Kwa sababu mechi za mara ya kwanza kwa mjui anatumia mfumo gani, anacheza vipi? Ila sasa hivi kila anapozidi kucheza, kila kocha anazidi kumsoma staili ya uchezaji wake. Ndio maana inakuwa hata mechi za sasa hivi karibuni hivi anakuwa hapati nafasi sana za kuribia mpira, baki kuribia mpira ndo kafika miguuni. Unaona bwana, kutokana na hiyo kila kocha au kila mchezaji anamaki Mpanzu. Ndio maana anashindwa hata kuperform vizuri yani. Lakini mchezaji mzuri tu.
Watanzania wanahitaji furaha, wanasimba wanahitaji furaha. Furaha zaidi na furaha pekee iliyo bora ni kubakisha kulileta kombe Tanzania. Je, tarehe 25 unaliona kombe la shirikisho barani Afrika likibaki Tanzania?
Yaani iwe jua iwe mvua. Mimi kwa maono yangu na kwa ninavyoamini mimi Simba kimataifa. Kombe linabaki hapa. Kombe linabaki hapa kwa sababu nauamini uongozi wangu, naamini wachezaji wangu. Kwa sababu gani? Hivi ni vitisho tu.
Unaona bwana, Berkane, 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 Berkane. Ile ni timu kama ya kawaida. Kwa sababu Simba ninavyoamini mimi, kuna baadhi ya timu zaidi ya Berkane zishauawa hapa, zishakufa hapa. Tanzania ni hii, haijalishi uwanja. Kwa sababu ukishaujua mpira haijalishi uwanja, iwe Amani, iwe Azam Complex, iwe Taifa, unaona bwana. Mpira kama kuna unajua, kwa sababu kimataifa Tanzania hakuna kama Simba.
Lakini wanasimba wale wengi sana walikuwa wanatamani Benjamin Mkapa kwa sababu ndio wanaamini ni uwanja wao wa nyumbani na ndio uwanja wao unawapa kila kitu, uhuru wa kila kitu, kufanya kile wanachotaka.
Hilo sawa, hilo kila mtu alifahamu. Sasa wale shirikisho lao washaamua tukapige Zanzibar. Haina jinsi, senda kutwanga tu. Yote ni Tanzania.
Nipe utabiri wako mechi ya mwisho hiyo ya fainali, unafikiri matokeo yatakuwa, mpira utaisha ngapi ngapi?
Mimi nahisi mpira itakuwa matokeo itakuwa 1-2, 1-3. Sisi tutashinda goli 3, wao watashinda goli 1. Hata kwenye penalti ndio kwenye penalti tunawatoa wale.
Hauoni wakishinda wao goli, mkishinda nyie 3-1, hauoni kwamba wao wanaenda kuchukua kombe kwa sababu watakuwa na advantage ya goli la ugenini?
Hapana, hapana.
Shukrani sana.